Mpenzi mtazamaji wa DRC, nikwambie tu ni Ite Amida Kabange. Siku ya leo nipo katika kambi kubwa sana la NYARUGUSU ambapo na ripoti kwa sasa hivi. Nikwambie tu niko katika kanisa kubwa ambalo linapatikana hapa kambini, inaitwa CPA. Nia na mazumuni ya kuja hapa, mpenzi mtazamaji, utakwenda kuijua hapo baadaye. Kwanza tukae mimi na wewe tushuhudie kipi ambacho kilitufanya mpaka sasa tuko hapa kutoka Kongo hadi kuja Tanzania katika kambi kubwa la NYARUGUSU. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa watu ambao wafuatao, akiwemo mchungaji John Almasi ambaye ametufanya mpaka sasa hivi tuwe hapa na ni mkurugenzi wa WWM TV. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji, twende ndani ili tujue ni kipi hasa ambacho kinaendelea hapa kanisani. Asante, niite Amida Kabange, karibu na mimi.
Waliofufuliwa na Mwokozi Yesu. Na waliokuwa watu waliofufuliwa na Mwokozi Yesu. Siku hiyo ilikuwa ya ajabu Yerusalemu, habari zikazagaa zagaa
Wageni wetu ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Naamini ya kwamba leo ni siku nzuri ambayo tunao wageni wengi ambao wametutembelea. Kwa hiyo kabla hatujawapokea wageni, tutaanza kwanza kuwatambulisha wenyeji. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuweza kuwasimamisha wazee wote wa kanisa na wazee wote wa kanisa pamoja na wake zao mahali popote wanakaa wainuke ili tuweze kuwakaribisha kwa Pasaka hii ambayo Mungu ametuneemesha kuipokea. Wanapendeza wapendezi. Asante sana. Basi kwa niaba ya wazee wote naomba katibu aweze kusalimu mkutano. Karibu.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
Asante sana. Mungu awabariki kwa huduma ambazo mnazifanya. Niombe walimu pamoja na wake zao wainuke. Walimu pamoja na wake zao. Ehe. Jamani, wanapendeza.
Wanapendeza.
Barikiwe sana kwa kazi ambazo mnazifanya. Niombe Mwalimu Iyombi asalimu mkutano kwa niaba ya walimu.
Mwabyo elonge.
Mwabyuge.
Misaveni.
Yangene.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Karibuni na Mungu awabariki.
Amen.
Niombe wainjilisti wote waweze kuinuka watusalimie. Wainjilisti. Ehe. Asante. Asante. Basi Mama Simire aweze kusalimu kwa niaba ya wote. Wa milele. Wa milele. Bwana asifiwe sana. Karibuni na Mungu awabariki sana. Tuombe mashemasi wote waweze kuinuka, na naamini wengine wako wima kwa sababu ni huduma zao. Basi mmoja kati yao atusalimie. Amen. Karibuni sana na Mungu awabariki. Tuombe kiongozi wa kina mama au mmoja wa wanakamati ya kina mama. Amen. Asante. Karibuni sana na Mungu awabariki. Kiongozi wa ujana pamoja na viongozi wa makwaya, niombe wainuke. Karibu kiongozi kusalimu kwa niaba ya wote. Amen. Asante sana. Kiongozi wa maombi, naona yeye bado ni shemasi tena anashughulika huko. Basi kwa niaba ya wana maombi tuseme shalom shalom.
Shalom Maranatha.
Tuombe kiongozi wa wasiojiweza ambaye anaangalia maendeleo pamoja na wasiojiweza.
Amen.
Asante. Karibuni na Mungu awabariki. Kiongozi wa Sunday School, mwalimu wa watoto, salimu mkutano. Amen. Naona Mungu ametujalia kuweza kufika sikukuu hii ya kuweza kukumbuka jinsi alivyoteseka kwa ajili yetu. Ni lazima tuweze kumshukuru. Basi niombe Wakristo wote kutoka Tawi la kwanza, Wakristo wote kutoka tawi la kwanza wainuke ili tusalimiane. Tawi la kwanza, tawi la kwanza hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Karibuni sana na Mungu awabariki. Tawi la pili. Tawi la pili. Wengine ni kama vile hawajui tawi lao. Tutawahamisha sasa tuwapeleke tawi zingine. Basi tuombe mmoja atusalimie huko. Amen.
Amen.
Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen.
Tawi la tatu. Tawi la tatu.
Amen, amen.
Amen. Asante sana.
Amen.
Hakuna kusubiri, ni kupiga moja kwa moja.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo karibuni wana matawi wote pamoja na viongozi, na Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Kabla hatujaenda kwa wageni wetu, tunaye mama yetu mke wa Pastor Jamari ambaye Sio hayo tu, yako mengi ambayo umeyafanya. Hata sisi Bwana umetuonea huruma, umetuhurumia, umeturehemu. Hatukujua, hatukukutafuta wewe, bali Bwana umetutafuta kwa uwezo wako na kwa upendo wako, ukatuokoa, ukatutoa katika mikono ya shetani ili tukuabudu, tukutukuze, na ndiyo maana tunasimama mbele zako kuweza kukutukuza Bwana. Unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima. Hakuna kama wewe, wala hakuna atakayekuwa kama na wewe. Mambo yote tunayaweka mikononi mwako. Bariki ibada ya leo, jitukuze kwa ibada ya leo, kwa kila jambo litakalokwenda kutendeka mahali hapa. Acha Bwana usimame, acha Baba ujitukuze na kuonekana. Wagonjwa wapone, wale walio na matatizo wapate kusaidiwa. Mungu tunakushukuru kwa sababu haushindwi na neno lolote lile. Yote mikononi mwako tunayaweka. Asante kwa sababu utabariki ibada yetu. Asante kwa sababu utabariki nyimbo na maombi na kila jambo lililotendeka na lile litakalofanyika. Kila kitu tunaweka mikononi mwako Mungu. Asante kwa sababu hakuna mwingine tunaiweza kumkabidhi bali ni wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu wa vinywa vyetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu tunaenda kusema asante na shukurani Bwana kwa maana wewe ni Mungu wetu muweza wa yote. Asante kwa kila jambo ambalo umekwenda kulitenda katika maisha ya uzima, lakini kwa sababu ya kifo chako Bwana tulisogea mbele zako. Uhimidiwe mwamba, upewe sifa kwa sababu unaendelea kusimama, unaendelea kuonekana kwa ajili yetu. Pokea sifa za wana wako, pokea maabudu. Tunaliabudu jina lako, tunalisifu jina lako lenye mamlaka, lenye uwezo, lenye kuponya na kuokoa. Asante Bwana kwa sababu uko Mungu, neema yako yatosha. Endelea kuonekana katika ibada ya leo, endelea kusimama katika ibada ya leo, endelea kudhihirika katika siku ya leo tuliipata wokovu, tulipopata kanisa lako Bwana. Onekana na kudhihirika, utende kazi pamoja nasi. Simama Bwana, uonekane, dhihirika kwa kila mmoja, nongoneza na kila mmoja, kila mmoja kuone na kutambue, kila mmoja kuone na kutambue. Tusiwe na mashaka kama Thomas, tusiwe na mashaka kama Thomas aliyeshindwa kuamini. Bwana wetu na Mwokozi wetu, aminisha kila mmoja apate kujua ya kwamba umefufuka Bwana, umefufuka na ushindi mkubwa. Neema yako Bwana imeendelea kuonekana. Acha Bwana tulishukuru jina lako kwa wema na kazi uliyotenda katika maisha yetu Mwokozi. Amena.
Amen. 34 aya yake nasema, Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Tunarudia. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Amen.
Mungu kwa asubuhi ya leo, kuona tumepata uzima, tumekuwa wazima kwa siku ya leo. Kwa kweli siku zilizopita au siku hizi za wiki jana nilikuwa katika hali isiyopendeza. Hata hivyo nilikuwa nalia sana nikimwomba Mungu, Mungu ni nini ambacho kinataka kutokea kipindi tuko tunaazimisha siku ya wokovu wetu. Kwa kweli nilimlilia Mungu sana sana sana, lakini Mungu wangu ametenda makuu. Namshukuru sana Mungu wangu kwa sababu ameenda kuniweka siku ya leo nikiwa nimesimama hapa kwa ajili ya kulisha kondoo zake neno. Nishukuru baraza langu ambalo limeona vyema ya kwamba siku ya leo nisimame hapa ili tuchangize neno moja ambalo ni la uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimshukuru hata mama yangu kama mke wangu, naye pia kuna kitu amechangia kulingana kwa uponyaji wangu. Alinipigania sana na ndiyo maana nimesimama hivi. Mama, Mungu akubariki sana kwa shughuli umetenda. Ndiyo, nafikiri kwamba wameshanitamka majina. Jina langu naitwa Yeremia Kaya ya Msema, ni mtumishi katika watumishi hapa. Wale wasionitambua na wataweza kunitambua tu, hasa na mke wangu anaweza kasimama ili waweze kumuona. Huyu ndiye mama yangu, huyu ndiye tunayechangia vita vya kimwili na kiroho kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mashaka, ninaamini ya kwamba Mungu ameshakuwa pamoja nasi. Waombaji wamekwisha kutuombea. Ni lazima tuendeleze kazi za Bwana. Najua ya kwamba mkutano wetu tumeuanza toka Ijumaa mpaka leo Jumapili tunaendelea. Ijumaa tulipata neno la Mungu linalohusikana na wokovu. Mhubiri wa kwanza alitusomea akatuambia kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuja kututoa katika sheria za Musa, sheria za wanadamu, akatuacha huru katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuhubiria neno, akatuambia Pasaka ya kwanza ilivyofanyika, ilifanyika pale Edeni, wakati Adamu alivyokosea katika lile shamba la Edeni. Mungu alimwonea huruma alivyokuwa ameanza kuvaa nguo ya majani, lakini Mungu alimchinja kondoo akamuvika Adamu kwa kumficha aibu yake. Hiyo ikaashiria ukombozi kwa Adamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaenda tena akatuambia Pasaka ya pili fanyika kwa wana wa Israeli walipokuwapo Misri, ambapo waliahidiwa kwamba wachinje mnyama ambaye ni kondoo wampake kwenye visigino vya nyumba, ili yule pepo ambaye malaika wa mauti akipita kaone zile damu akapate kupita ya juu ya zile nyumba wasipate kuzurika. Hiyo ilikuwa ni pigo ambalo la mwisho ambalo Musa aliwenda kulipiga huko Misri kwa kuwaua mzaliwa wa kwanza wa wana wa Misri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo yote yaliashiria ukombozi. Imefika jana tulilishwa damu, bado habari za damu ya Yesu bado ni ule ule ukombozi. Tuliambiwa habari za damu, tuliambiwa ainisho ya damu ya kwamba ni chembe chembe nyekundu zinazowekwa ndani ya mwanadamu ambazo zinaleta nguvu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katuambia kwamba damu inaponya, damu inazalisha na damu inaokoa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na mpaka leo bado tunaendelea, tutaendelea kuzungumza kwa ajili ya hayo Yesu aliyoyatenda. Mimi nitazungumza kidogo kwa ajili ya mambo aliyoyafanya msalabani na shughuli alizokwenda kuzifanya kuzimu na kutoka kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitakuwa mfupi kwa sababu ibada yetu ina ibada kama tatu, ila naomba mnisikilize na mnielewe nitakavyokuwa nimetembea. Hebu tufungue katiba zetu tuangalie pale msomaji wetu alipotusomea. Alisoma katika kitabu cha Injili ya Luka Sura ile ya 23 na mstari wake wa 34, aya yake ndiyo tutasoma. Tunasoma kwa jina la Yesu. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutazungumza kidogo kama maneno matatu ambayo Yesu aliyafanya msalabani. Yesu huko alikotokea alipitia magumu mengi, alipitia shida nyingi, alipitia mateso mengi, lakini alikuwa na njia ya kwenda kufanya operation moja ambayo iliyomleta. Alipofika pale msalabani, ameshatundikwa pale msalabani, alikuwa na maumivu makali sana. Alikuwa kweli hana namna ya kusema, lakini kwa sababu alikuwa anataka kutimiza lengo, alinyenyekea wala hakufungua kinywa chake, kama vile Isaya. Alipofika pale msalabani, pamoja na uchungu na maumivu, lakini alitizama maadui wake wote, akainua uso akasema, Baba yangu uwasamehe kwa maana hawajui wanalolitenda. Ni jambo kubwa na ni jambo la ajabu. Adui wako amekutesa kiasi cha kukuua, amekufikisha mahala unataka kufa, lakini unainua mkono na muombea msamaha. Hiyo ni alama kubwa ya ushindi wa mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni alama kubwa ya ushindi wa mauti na kifo. Isingekuwa hivyo, labda tungekuwa tuko katika hali ya kutokujua Mungu wetu ni nani. Lakini yeye aliangalia akasema kwamba hao wote wanavyovitenda hawa wanaenda kutimiza lile ambalo ninahitaji kulifanya. Aliwaambia ya kwamba Mungu wangu Baba awasamehe kwa hiki mnachokitenda. Wayahudi muda ule, Wayahudi wengi wale waliokuwa na kusudi la kumtesa, wamkejeli, walimfanyia mambo ya ajabu, lakini katika ule muda alipotamka ya kwamba Baba uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda, waliona ya kwamba hakuna kile kitu walichokifanya. Waliona ya kwamba huyu mtu si wa kawaida, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye tumemtesa hivi. Walikuwa na nia ya kwamba labda Yesu angefika mahala akawaambia, jamani, mnisamehe, mnihurumie basi kwa hili, mniache basi, mnasikia mateso mengi. Hivyo ndivyo Wayahudi walikuwa wakizani ya kwamba Yesu atasema, lakini kwa sababu Yesu ni mshindi, aliwaambia ya kwamba Baba yangu wasamehe. Je, wewe unasamehe? Unasamehe adui yako? Samehe adui yako ili upate wokovu, ili upate kumjua Yesu, ili upate kumwamini Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili la ajabu alilolifanya, tutaweza kusoma kitabu hiki cha Luka sura ya 23 na mstari wa 39 hadi 43. Luka hiyo 23 39 na 39 kwa 43. 39 inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana Yesu akisema, je, wewe Kristo, wewe ni Kristo, jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe haumwogopi Mungu, wewe humwogopi Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo, na nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyoyastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Amena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alimponya huyu ambaye alikuwa ni mhalifu, ambaye aliyesulubiwa kwa sababu ya makosa. Kuna mmoja aliyemwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, unajiita wewe ni Masia, wewe unajiita ni mwenye nguvu, jiokoe sasa hapo Na sisi ili utuokoe. Lakini yule mwingine akamwambia, ndugu yangu, hivyo unavyozungumza sio kweli, wala humwogopi Mungu. Sisi tumesulubiwa kwa sababu ya kile tulichokitenda, tunapata adhabu ya makosa tuliyotenda, lakini huyu hakufanya jambo lolote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakufanya jambo lolote wala kosa lolote, sisi tunaadhibiwa kwa sababu ya kosa letu. Akamwambia la mwisho, akasema, Baba Yesu, unikumbuke mahala pale utakapokuwa. Yesu alimwambia nini? Yesu alimjibu ya kumwambia ya kwamba leo hii bila kukawia utakuwa nami peponi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri Yesu alipokata roho, mtu wa kwanza kupeleka, mtu wa kwanza kupanda naye mbinguni alikuwa ni huyu aliyemwamini pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa kwanza wa kupanda naye mbinguni ni huyu huyu mhalifu aliyemwamini pale msalabani, akasema ukanikumbuke mahala utakapokuwa. Yesu alipokata roho alikuwa ni mtu wa kwanza wa kubeba, akapanda naye mbinguni ili aende kumwakilisha yeye. Huyu ndio alikuwa wa kwanza kuzindua kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwamini Yesu leo ili upate kupata wokovu, ili upate kumuona Yesu, ili upate kupata uzima. Mwamini Yesu leo ili ufe na kufufuka pamoja naye, ili ukafufuke pamoja naye. Watu wengi hawajaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka. Wayahudi wengi hawakuamini ya kwamba alifufuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunavyozungumza leo, yule mhalifu alipata wokovu siku hiyo, alipata wokovu na alikuwa mtu wa kwanza kuwakilishwa katika mbingu. Kwa maana Yesu alivyokata roho, ndipo kanisa lilipata kuzaliwa, kanisa la Bwana likaonekana limezaliwa, yale yote yakawa yamekwisha, na ndiyo maana amesema ya kwamba yote yamekwisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Je, wewe unamwamini Yesu kweli kiasi gani? Unamwamini Yesu? Amini Yesu ili apate kukuokoa. Amini Yesu ili akushindie vifo na mauti. Mwamini Yesu ili awe pamoja na wewe paradisoni. Mwamini Yesu ili akakuchukue siku moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ajabu ya tatu iliyofanyika katika yule askari ambaye aliyemchoma mkuki. Yesu ameshakata roho, lakini askari alienda kumchoma mkuki ambaye alikuwa ni mbovu wa jicho la miaka toka kuzaliwa. Jicho lilikuwa halijawahi kuona, lakini alivyokwenda kumchoma mkuki, damu na maji vilivyodondoka katika ubavu wa Yesu lilimrukia ndani ya jicho, na lile jicho likapata kuona. Na yule jamaa aliyekuwa askari alifurahi, akasema ya kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Mwamini Yesu upate kuokolewa. Mwamini Yesu apate kukushindia magonjwa, apate kukutoa magonjwa sugu ambayo yameshindikana ndani yako. Mwamini Bwana wetu Yesu. Tumeambiwa damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inasafisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukimwamini Yesu atakuokoa. Ukimwamini Yesu, hata ukiwa na magonjwa ya namna gani, magonjwa yote yatapona. Ukiwa mbele za Yesu utapona magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa yaliyoshindikana kwa wanadamu, lakini kwa Yesu yanawezekana. Huyo kipofu, huyo askari aliyekuwa ameugua jicho la muda mrefu alioni, lakini ile damu ilipodondoka, kwa sababu ni damu ya thamani, alipata kuona. Aliona ya kwamba ni heri kwa kweli, kwa kuwa Yesu amesulubishwa hapa, ningeishi miaka yote jicho hili bado liko hivi. Tumwamini Yesu ili tupate kupona shida zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alipaa mbinguni. Alipopaa, alifika mbinguni, akamwakilisha yule ambaye alikuwa limezindua lile kanisa. Akatoka mbinguni akashuka kuzimu ili aende kufanya operation ya kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo tutakayozungumza, mambo matano ambayo aliyoyafanya kuzimu, operation aliyoifanya kuzimu, tutakwenda kuzungumza. Neno la kwanza, tunakuwa haraka. Neno la kwanza, aliwahubiri zile roho ambazo zimefungwa kuzimu. Zile roho ambazo zimefungwa kuzimu alizihubiria, si kwa kutaka kuziokoa, bali kwa kuonyesha ushindi na mamlaka ambayo amekuja nayo. Wale waliokufa zikawa bado zimefungwa, alikwenda kuwahubiria, akawahubiri kwa kuwaonyesha ushindi, kwa kuwaonyesha na mamlaka amekuwa nayo. Utasoma Petro wa kwanza sura ya 3 18 19, utalikuta hapo. Neno la pili, Alichukua ufunguo za mauti na kuzimu. Alichukua funguo za mauti na kuzimu. Mauti kwa sisi walio wa Kristo, waliomwamini Yesu, mauti tena hayana nguvu kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mauti hayana nguvu, wala vifo havina nguvu, wala mauti hayawezi kutupata tena, kwa sababu Yesu alichukua nguvu za mauti na vifo. Tumshangilie Bwana kwa kazi njema ametenda. Haleluya! Yesu ni mwema. Yesu anaweza. Yesu ni mwenye mamlaka. Alivyochukua funguo za mauti na kuzimu, alifungua akaonesha kwamba sasa hivi sisi ambao tumeokolewa kwa neema, kwa Roho wa Mtakatifu, hatuwezi tukasumbuliwa na mauti tena, wala vifo haviwezi vikatusumbua. Ndiyo maana wanasema ya kwamba heri wapo wafao katika Bwana, watapumzika tabu zao na matendo yao yatafuatana nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo ndio neno la pili. Hiyo ndiyo kazi alikwenda kuifanya. Hiyo ndio operation ya pili aliyoifanya. Utaona Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Utalikuta hilo linasema hivyo. Jambo la tatu, Yesu alishinda shetani na mamlaka yake, na mamlaka yake yote. Alimshinda shetani. Wakati Yesu aliposhuka kuzimu, alimkuta shetani. Yeye ndiye alikuwa mmiliki wa vitu vyote. Yeye ndiye alikuwa amefunga wale wote waliokufa, ambao walikuwa wamekufa wakiwa wamemjua Mungu, akawa amewafunga huko. Lakini Yesu aliposhuka, shetani alitetemeka. Shetani aliona ya kwamba wewe Baba, nimekuacha mbinguni, tena umenipatapata huku, kuna nini? Lakini Yesu alipiga vita, alipiga vita mpaka akamnyang'anya funguo, akamnyang'anya funguo kuzimu, akapanda nazo, akamnyang'anya mamlaka, akamnyang'anya mamlaka. Wale wote waliokuwa wamefungwa, wale zile roho zilikuwa zimefungwa, zikawa zimewekwa huru, zikawa zimewekwa huru mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni mwenye uwezo. Yesu ni mwenye ushindi. Yeye anaweza yote. Yeye ni mwenye uwezo. Hali anafanya mambo makuu. Alituweka huru kwa kila jambo. Tulikuwa hatujulikane mbele za Bwana. Tulikuwa hatujulikane mbele za Bwana. Lakini Yesu alivyokuja katika operation hii kwa kuja kuturudishia utukufu na uhai, alikuja kwa sababu sisi tupate kutambulikana mbele za Bwana, tupate kuwa na thamani mbele za Bwana, na tupate kuwakilishwa mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama na Bwana. Usimwogope shetani kwa sasa. Shetani ashakanyang'anywa mamlaka, ashakanyang'anywa nguvu, ashakanyang'anywa uwezo, kuzimu kushakanyang'anywa funguo, mauti kushakanyang'anywa funguo. Sasa hivi Yesu anavyo. Tembea na Yesu, zungumza na Yesu, ondoka na Yesu. Yesu anaweza kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ni muweza wa mambo yote. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Mwamini Yesu, kila jambo lililoshindikana ameshakuliweka huru. Jambo lolote lililoshindikana ameshaliweka huru, ameshaliweka wazi. Tumeshakuwa na nguvu, tumeshakuwa na mamlaka. Tukimwamini huyu Yesu tutakuwa na nguvu, tutakuwa na mamlaka, tutakanyaga nyoka hatatuuma, tutakanyaga inge hatatufanya chochote, mashetani hawatatuweza, hata wachawi wasimame. Tuna nguvu zote, tuna nguvu zinashinda za kuzimu, tuna nguvu zinazoshinda yule mwovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwamini Yesu upate nguvu ili upate kushinda yule mwovu. Acha kulegalega, acha kuchelewa, mwamini Yesu. Acha kusitasita, acha kuwa na wasiwasi, acha kutokuamini. Amini Yesu, pokee nguvu. Amini Yesu, pokee nguvu. Amini Yesu akufufue katika wafu. Amini Yesu ukafufuke uwe katika mwili mpya. Amini Yesu ukapate utu upya. Utu wa zamani ukatoke ukabaki mtu mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naamini ya kwamba kila mmoja anastahili, anahitaji akamuone Yesu. Kila mmoja anastahili kumuona Yesu. Lakini kwa kumuona Yesu si vitu rahisi. Ni lazima tupitie magumu, tupitie mateso kama yeye aliyoyapitia, kama yeye aliyoyaona, na sisi mengine mengi yatatupita. Japo kubwa alitupunguzia adhabu, alitupunguzia magumu mengi, lakini kuna mengine ambayo yalibaki kama mtihani kwetu. Tuyavumilie, tupigane nayo ili tupate kuyashinda, tukamuone huyu baba yetu aliyekuja kutufia, Aliyekuja kutuokoa, aliyekuja kututoa katika mauti, aliyekuja kutuweka na sisi tukawa na thamani mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la nne, aliwaweka huru mateka wote waliokuwa wamefungwa, waliokuwa kule kuzimu, wale wafu waliokufa wakiwa wameamini, waliokuwa katika kifua cha Ibrahimu, wote aliwaweka huru, akawaonesha njia ya mbinguni, akawaonesha njia ya mbinguni, na akaanza kuwagawia na vipawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alifufuka na wale waliokufa wakiwa wameamini Mungu, wale wote alikuwa sababu ya kutimiza, walikuwa wametimiza uhai wao, walikuwa wametimiza haki, waliokuwa wamemjua Mungu. Kuna wengi waliokufa kabla Yesu hajaonekana, walikufa lakini wakiwa wamemjua Mungu, wakiwa wamekufa katika haki. Yesu alipokwenda kuzimu, aliwafungulia wale wote, akawaweka huru wale wote mateka, akawaweka huru, akawaonyesha njia ya mbinguni, na wao wakaenda kwenye kanisa, wakaingia ndani ya kanisa lililozaliwa na Yesu katika pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakawa huru. Amini Yesu akuweke huru. Amini Yesu akutoe katika vifungo vya shetani. Amini Yesu akutoe katika shida ambazo zinakusumbua. Amini Yesu ili akapate kukuweka huru katika yote, akupe ushindi, akupe nguvu na mamlaka. Wengi mpaka leo hawajamwamini Yesu. Wengi wanasema, kuna kijana mmoja aliwahi kunitambulia akaniambia, ngo hakuna Mungu. Mwa yote mnasemaga semaga Mungu yuko wapi? Ngo hakuna Mungu. Tena na ni mtu ambaye alishakawahi kuimba, alishakawahi kuomba, alishakawahi kufanya kazi za Bwana, lakini anatamka anasema kwamba hakuna Mungu ambaye yupo. Mwamini Yesu utamuona Mungu. Mwamini Yesu upate nguvu alizofufuka nazo. Mwamini Yesu na wewe akafufuka pamoja na wewe, ili ukapate ushindi wa kushinda yale yote ambayo yanakwenda kusumbua, yale yote yanakufanya wewe usimwamini, wale yote yanakupiganisha, yale yote yanakuletea mauzapo, yanakuletea magonjwa, shida mbalimbali, umaskini na vitu vingine. Ukimwamini Yesu, Yesu ni tajiri wa matajiri wote. Yesu ni Bwana wa mabwana wote. Kila chochote alicho nacho ni kwa ulicho nacho wewe ni chake. Wewe na mali zako zote ni mali za Bwana. Mwamini ili upate. Mwamini ili akugawie nguvu, akugawie mamlaka, akuondoe katika shida ulizonazo. Mwamini ili akutoe katika magumu, akuponye shida ulizonazo. Mwamini leo akuweke huru ili na wewe ukapate kumuona siku moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jambo hilo utakwenda kuliona katika Efeso sura ile ya 4 na mstari wa 8. Waefeso 4 sura yake ya 8. Utakwenda kulikuta hilo jambo limo ndani. Jambo la tano, alitangaza ufalme wake kwa walio hai na waliokufa. Alitangaza ufalme wake kwa walio hai na wale waliokufa. Hayo ndiyo alienda kuyatangaza. Alienda kuyatangaza kwa kuzimu, akatangaza ufalme wake kwa wale wote walio hai na wale ambao wamekwisha kufa. Yeye ni Bwana wa walio hai na wale walio ambao wamekwisha kufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ni Bwana, ni mfalme wa walio hai na wale ambao wamekwisha kufa. Usifikiri kwamba ukifa leo labda umeachana na Yesu, labda ndio umemsogelea. Wewe simama na Yesu, simama naye. Yeye ni mfalme wa wewe uliye hai, wa mimi niliye hai, na yeyote wale ambao amekwisha kufa, yeye huyu ni mfalme wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini Yesu, mfalme wetu wa amani, mfalme wa mwamini Yesu wetu ili ukamuone mfalme aliyetutendea mambo makuu, aliyekufa kwa ajili yetu, aliyetuokoa kutoka wafu tukawekwa huru. Siku hiyo ya kwanza ya juma akawa amefufuka Yesu, akawa amefufuka na nguvu mpya, akawa amefufuka na hali mpya, akawa amefufuka na uhai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipofufuka aliwatokea watu wengi, lakini wasimtambue. Wa kwanza ni Mariamu Magdalena, ambaye ni rafiki yake aliyemponya pepo saba. Aliamkia asubuhi kaburini, alikuwa na zoezi la kwenda kaburini, kwenda kupaka marasi pale kwenye kaburi ya Yesu ili kutaka kuzuia labda harufu kutoka. Alienda kafika kule, walipokwenda kufika walikuta cha ajabu ambacho kilichofanyika. Walikuta jiwe Ambalo lilikuwa limefunika kaburi limeviringishwa, limeondolewa kwenye kaburi. Walishikwa na woga, wakasogea kwenye kaburi, wakaangalia, wakakaa kwenye kaburi, wakakaa kwenye kaburi wakiangalia, wakaona ya kwamba hamna mtu mle ndani. Akaanza kulia, akaanza kulia. Alipoanza kulia akalia, lakini alipoanza kulia akaona mbele zake kuna watu wawili wanasimama, wana nguo nyeupe. Wakamuuliza, mama, mnalia nini? Kwa nini mnamtafuta aliyefufuka katika wafu? Kwa nini mnamtafuta Yesu tena hapa? Yesu hayuko hapa tena. Sehemu nyingine inatuambia katika ile Yohana 20:13 hadi ya 18 inasema ya kwamba Mariamu alipokuwa analia akasimama, akainuka, akaangalia nyuma yake, akamwona Yesu amesimama, lakini asimtambue. Yesu akamuuliza, mama, unalia nini? Kwa nini unalia? Unamlilia nani? Wewe ukamwambie kwamba, waambie wa ndugu zangu na wanafunzi ya kwamba Yesu amefufuka, hayuko tena makaburini, amekuwa Galilaya. Nenda ukapashe habari hiyo. Mariamu alisimama akaanza kumbembeleza, baba, labda mimi ninalia kwa sababu nimekuta Bwana wangu hayuko tena kaburini, nimekuta amekwisha kutolewa. Kama ni wewe uliyemtoa, niambie ulikomweka ili mimi niende nikamuondoe. Akizani ya kwamba huyu ndiye yule anayelinda yale makaburi, labda kwa sababu ya harufu ya Yesu amemtoa katika makaburi akaenda kumweka sehemu nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wengi bado wanamtafutia Yesu katika wafu. Watu wengi hawajaamini ya kwamba Yesu amefufuka katika wafu. Na kama Yesu alifufuka, amini ya kwamba na wewe siku moja utafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Amini ya kwamba Yesu bado anafufua. Aliwafufua Lazaro, akafufuka peke yake. Na wewe ukimwamini atakufufua siku moja, utakaa mbele za Bwana kwa sababu amekufufua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengi hawajaamini ya kwamba Yesu alifufuka. Vivyo hivyo Mariamu alivyosikia hiyo, akaondoka akiwa na furaha na hofu, lakini ikiwa ndani yake, akaenda kufika mbele ya wanafunzi wake na mandugu na ndugu zake na Yesu. Akaanza kuwapasha habari wakiwa ndani. Akaanza kuwapasha habari, sisi tulienda makaburini, tumekuta kaburi liko wazi, lakini tusimuone Bwana. Kukawa mtu mmoja akaniambia ya kwamba Yesu amefufuka, amekuja kutangulia Galilaya. Waliposikia ile habari, wakasikia furaha imekuwa ndani mwao, lakini wakashikwa na woga, wakafikiria kwamba Wayahudi watazania kwamba wao ndio walikwenda kumuiba tena Yesu, watakuja kufanywa vibaya. Kwa sababu ya hofu walikuwa wamefunga milango yote ya nyumba, walikuwa wamekwemo. Lakini cha ajabu, kwa sababu Yesu amefufuka akiwa na mwili wa utukufu, sio mwili tena ule aliozikwa nao, alijitokeza ndani mle ndani ya nyumba, milango yote ikiwa imefungwa. Alisimama mbele zao akiwaangalia, akawaambia, mbona mna hofu, mnaogopa nini? Tazameni mikono yangu, mwangalie kovu zangu. Akawaonesha mbavu zake, angalie nilikopigwa misumari. Jina la Bwana libarikiwe. Wakafurahi wakasema wamemwona Bwana. Wakafurahi wakasema tumemwona Bwana wetu amefufuka. Alipofanya hivyo, alivyowaonesha, ghafla alitoweka. Bwana Yesu abarikiwe sana. Lakini mpaka hivyo kulionekana na wengine walikuwa hawajaamini ya kwamba Yesu amefufuka. Alivyoondoka, mwanafunzi mmoja Tomaso alikuwa hayupo katika yale maeneo. Wakati ule muda Yesu alipowafikia, alikuja na yeye akafika. Wenzake wakaanza kumpa habari, Bwana, tumemwona Masia wetu amefufuka, mwalimu wetu Yesu amefufuka, alikuwa nasi hapa, tumemwona. Lakini Tomaso kwa kutokuamini alisema ya kwamba mimi kabla sijaona zile kovu za mkono wake niweke kidole, kabla sijaona zile kovu za mbavuni mwake niingize kidole changu, siwezi kuamini kamwe. Watu wengi bado hawajaamini. Acha mashaka, acha mashaka, acha hofu. Yesu amekwisha kufufuka, haiko tena katika wafu, sasa hivi yuko hai. Tushangilie Bwana kwa kuwa yuko hai. Tumshangilie Bwana kwa sababu ameshinda kifo na mauti. Yesu ameshinda kifo na mauti. Sasa leo yuko hai, yuko pamoja nasi, anazunguka, anajitokeza kwetu, anaenda anakamilisha yale yote alikuwa amezungumza nasi. Alikuwa anaenda kikamilisha yale ambayo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, akiwatokea anazungumza nao, anakamilisha jambo. Aliwatokea tena wanafunzi 7 wakiwa katika ziwa Tiberia, wakivua samaki, wamechoka, hawajapata chochote. Lakini alipowatokea hawakumtambua akina Petro, hawakumtambua kwamba ni Yesu.
Aliwauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu hakuna, hatuna. Akawaambia, tupeni nyavu zenu ndani ya maji ili mkavue mkapate kitoweo. Alimaanisha kwamba je, mna neno ndani yenu? Neno niliwafundisha bado mnalo ndani yenu? Wakasema ya kwamba hatuna. Akawaambia ya kwamba tupeni nyavu mkavue tena. Aliwaambia ya kwamba ingieni tena katika shughuli, mkawavue wengine, mkawafanye wengine kuwa wanafunzi, mkawafanye wengine kunijua ya kwamba mimi nimefufuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nenda ukawaambie wengine ya kwamba Yesu yu hai sasa hivi, yu hai kwa muda huu, amekwisha kufufuka, amekwisha kufufuka, amekwisha kutoka katika wafu, amekuwa na nguvu mpya, anakuwa na utukufu wa uhai. Tumshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema. Yesu anaweza, Yesu anashinda. Vile vile ilikuwa siku moja akawatokea wanafunzi wake wawili ambao walikuwa wakienda kutoka Yerusalemu mwendo wa masaa mawili, wakienda njiani, wakaanza kuzungumza. Wale wanafunzi wawili walikuwa wanaenda wanazungumza ya kwamba leo hapa kwetu Yerusalemu kumetokea mambo ya ajabu. Watu wanatuambia kwamba watu na mama walikwenda kaburini wakatuambia kwamba yule Masia amefufuka. Hizo habari na wao ulizisikia. Kabla walikokuwa wanaongea, ghafla Yesu aliwatokea pale, akawa watatu kwenye msafara, lakini walifumbua macho yao, hawakujua ya kwamba ni Yesu. Wakaanza kutembea naye, wakienda wanaozungumza, lakini imefika mahala Yesu akawauliza, hivi ni habari gani hizo mnazozizungumza? Walimwangalia kwa hasira, wakawa wamekunja uso, wakamuuliza, wewe ni mgeni katika Yerusalemu hii? Wewe usiyejua hizi habari ambazo zimetokea kwa siku ya leo Yerusalemu, wewe ni mtu wa wapi? Wakamwambia, wakamuuliza, wewe ni wa wapi? Wewe ni mgeni hapa Yerusalemu usiyejua hizi habari, kwani ni habari gani? Tulisikia ya kwamba yule Masia amefufuka, na hata wamama wawili nao walioenda kuamkia kule walikwenda kufika kule, wakasema ya kwamba walikwenda kukuta kaburi aliko liko wazi, lakini Masia yumo ndani. Ndio habari zimetokea huku kwetu, ndio kituko kilichotokea hapa Yerusalemu leo. Lakini Yesu aliandamana nao akawaambia hivi, lakini hamjui kwamba imeandikwa ya kwamba mwana wa Adamu atakufa, atateswa na atauliwa na atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Hamjui hivyo? Lakini walikuwa hawajatambua ya kwamba ni nani anayezungumza. Walienda naye, wakafika mahala walikuwa wanaenda, lakini Yesu alitaka kujifanya aondoke, apitilize, alitaka kupitiliza. Wakamwambia, Masia, unaondoka namna gani? Rudia kwanza uketi, kwa maana usiku umeingia, kwa maana hakuna muda tena, unakokwenda ni mbali, wewe tuingie ndani. Wakaingia ndani. Walipoingia ndani, wakaandaliwa mkate. Walipopewa mkate, Yesu akachukua ule mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Walipokula ule mkate, wakafumbuliwa macho, wakamuona Yesu, wakamuona Yesu amefufuka, wakafurahi, wakamuona Yesu. Na walipomuona, walipofumbuliwa macho, Yesu akatoweka akaondoka. Tumshangilie Bwana kwa sababu ni mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni mwema. Yesu alitenda makuu na maajabu. Yesu alizungumza mengi. Hayo utayakuta katika kitabu cha Yohana sura ya 21 4 hadi 6. Yesu ni mwema. Yesu amefufuka. Hitaji na hitaji na wewe, hitaji afufuke, ufufuke pamoja naye, ili upate nguvu mpya, ili upate nguvu mpya, ili uwe mpya, ya kale yaishe, ubaki na mambo mapya, ili ukamuone siku moja, yale utu wa kale upite, kwa maana Yesu alifufuka akiwa na mwili mwingine, akiwa na uhai. Wengine walikuwa wanamuita ni mzimu, wengine walikuwa wanamkimbia wakisema kwamba ni mzimu, lakini ni Yesu alikuwa na uhai. Kwanza wakati alipomuona Mariamu, Mariamu anataka kumgusa, akamwambia usiniguse Maria, kwa maana sijaenda mbinguni. Usimguse na kwa sababu wewe bado haujakamilika, haujamwamini. Mwamini Yesu afufuke pamoja na wewe, ili nawe ukapate kumuona, ili ukapate kumtambua. Mwamini leo upate kumuona, mwamini leo upate kuokoka, mwamini leo apate kuachia maagizo, mwamini leo ukatembee pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwamini akapate kufufuka naye. Haleluya. Yesu ni mwema sana. Yesu ni mwema sana. Yesu amefika mahala anawapa maagizo, anawapa maagizo wanafunzi.
Hiyo itaiona katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wake wa 5, akiwaaga ya kwamba mtakuja kupokea Roho Mtakatifu, na huyo Roho ndiye atakayewaongoza, huyo Roho ndiye atakayewahubiria mengi, na huyo Roho ndiye mtakayekuwa naye. Hapo ndipo alipowahubia Roho, alipovuviwa Roho, akaanza kutoa habari, akawaambia ya kwamba ndiye kile kitakachofungwa hapa duniani, kile kitakachowekwa huru hapa duniani kitakuwa kimewekwa huru kweli, na kile kitakachofungwa au dhambi zile zitakazokuwa zimesamehewa zitakuwa zimesamehewa kweli, na zile dhambi zitakuwa mtakuwa mmefunga zitakuwa zimefungwa kweli. Watu wengine wanajua ya kwamba akiambia kwamba ametengwa, anasema ya kwamba hamkunitenga kwenye sahani ya ugali, si nitaenda kula. Ndiyo utakula, lakini ujue ya kwamba umetengana na mbingu, umetengana na huyu Yesu aliyekufia. Usidharau jambo la kuambiwa umetengwa. Ukitengwa, kwa maana wanafunzi walipewa hiyo mamlaka, wachungaji walipewa mamlaka ya kukaripia na kuonya na kukaripia na kuonya dhambi. Alipewa mamlaka, walipewa mamlaka hapa duniani. Watakachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa, watakapokifungua hapa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwashukuru wale wote. Unapokuwa umesimamishwa lakini unakwenda kujirudi, unarudi tena, unakuja kuomba msamaha, kwa kweli utakuwa tena umefunguliwa, na mbinguni itakuwa, na mbingu itakuwa zimekufungua, na mbingu itakuwa zimekufungua. Usidharau jambo la kutengwa, wala usidharau jambo la kusimamishwa. Utakapokuwa umesimamishwa hapo duniani katika shughuli za Mungu, na mbinguni nayo imepokea, mbingu imepokea kwamba huyu ametengwa nasi. Lakini utakapokuwa umefunguliwa, watumishi watakao wamefungulia, watumishi watakao kuwa wamekusamehe, na mbingu itakuwa imepokea msamaha kutoka kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usidharau jambo la msamaha, wala usidharau jambo la kutengwa, kwamba mimi nimesimamishwa. Unafikiri limeundwa na wachungaji, limeundwa na walimu, limeundwa na wapa. Ni jambo ambao Yesu aliacha na agiza kwa mitume wake ya kwamba kile mtakachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa, na kile mtakachokuwa mmekifungua hapa duniani na mbingu pia kimefunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Yesu aliposema hayo akapaa kwenda mbinguni. Alipopaa kwenda mbinguni, ndipo pale aliwaaga, akawaambia kwamba nataka kuwaaga, naondoka, sitawaacha peke yenu, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakwenda kuwafundisha na ndiye atakayekwenda kukaa nanyi kuwafundisha yale ambayo sikuwafundisha na kuwakumbusha yale ambayo niliyowafundisha. Tazama leo kama tunasimama, kama tunatembea, kama tunaamini, ni kwa sababu huyu Roho Mtakatifu bado ananena nasi, bado anatembea nasi, ndiye anatulinda, ndiye anatusimamia, ndiye anaongoza kanisa kwa siku ya leo. Hata siku ile Bwana atakapokuja, ni huyu Roho Mtakatifu ndiye atakwenda kuliwakilisha kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama na Yesu, kubali Yesu, mwamini Yesu, ili siku moja na wewe ukatolewa ripoti na huyu Roho Mtakatifu siku ambayo atakuja kuchukua kanisa. Na neno hili litubariki sisi sote. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amefufuka, amefufuka. Asante sana. Naamini amefufuka ili aweze kukukomboa. Kristo Bwana na Mwokozi wetu, wewe ambaye umekufa msalabani, ukaingia kuzimu, ukateka mateka, ukanyang'anya funguo, yani mamlaka yale aliyokuwa nayo Ibilisi, aliyokwenda kumnyang'anya Adamu huko Edeni, wewe ukanyang'anya, ukakuja ukampa Petro, ukasema nakupa funguo, chochote utakacho kwenda kukifungua hapa duniani mbinguni kimefunguliwa, na chochote utakachokifunga hapa duniani mbinguni kimefungwa.
Wewe Mwokozi wetu, ambaye ulikufa msalabani kwa ajili ulikufa ukapelekwa ukatimua, ulifanya makuu na maajabu kuzimu, uliwafungua mateka, ulizihubiri zile roho zilizokuwa zimefungwa kwa jina lako Yesu. Uliwaelekeza kuipata kuitubu ya matatizo, uliwaelekeza kuwaibisha matatizo. Endelea Bwana, endelea kuwafungua, endelea kuwasamehe, endelea kuwaosha na kutakasa.
Na kwa mamlaka hayo tunasimama kwa ajili ya kuweka kundi hili mikononi mwako.
Endelea Bwana, Bwana, kuwasimamia hawa, kuwaosha na kuwatakasa kwa damu yako Yesu.
Baba, uwasamehe, Bwana watakase, Baba uwaoshe kwa hisopo ya damu yako.
Wasamehe na kuwaosha, uwatakase kwa mamlaka yako, uwasafishe kwa maji, wanenee jambo la msamaha, ujalie jambo moja la huruma kwao, uwahurumie na kuwaosha, uwatakase Mungu Baba.
Damu yako wanenee mema, damu yako wasafishe, watakase Bwana, uwakumbuke kama vile ulivyokumbuka yule mwizi msalabani alipokiri na kusema kwamba amehukumiwa kwa makosa
Haleluya. Watakase Baba,
Na kuna raha, kuna amani, kuna utulivu katika jina lako.
Tunakuomba Bwana uwakumbuke, uwapokee, uwe pamoja nao. Usikubali ufunge ile mirija yote ambayo shetani anaitumia kwa kupita ili kuwaingiza katika ndoto mbaya tangu sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wale walikukimbilia uliwapa amani, uliwatuliza, uliwaponya, uliwatakasa katika mambo yote. Yesu, jeshi kubwa hili watumishi wako wanajibwaga mbele ya mikono yako, chini ya miguu yako.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu msalabani ulisema yote yamekwisha. Naamini ya kwamba na hawa nao yote yamekwisha tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru.
Haleluya! Ndio, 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 katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Wagonjwa, gonjwa
Na wagonjwa uwaponye wote
wote wakuone Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho ya mioyoni, mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, naamini msalabani umesema yote yamekwisha.
Yesu Uhoraho utekanye n'amahoro, kirenge kizima, uruwera w'urukundo. Iyi saha n'aka kanya, Mwami, igihe wavuga ijambo ngo byose birarangiye, igihe Mwami mwiza wabona intambara zo mu isi, wabona ibibazo byo mu isi, wabona imiruho yo mu isi, wabona ingene byari bimeze, uravuga ngo byose birangire.
Ina maana umechukua masikitiko yetu, umechukua madhaifu yetu, umechukua magonjwa yetu, umechukua kutokuamini kwetu, umechukua madhaifu ya kila aina, yale masumbufu tuliyosumbuka tangu wakati ule umeyachukua Bwana, na wakati huu tunakukabidhi na haya mengine ya watu wako, yote yaweze kuisha kwa jina la Yesu Kristo.
Ariko Mwami nyir'amahoro, bene data ngabo baje imbere yawe kugira ngo bakize nawe, batabarwe nawe, nubakize, winjire mu mibiri yabo, mu nyama zabo, mu mishokoro yabo, nyagubakize mu magufa, abumva bitagenda neza, nyagubatabare, tabarire nabo rero, nubagire neza.
Yote yatoweke kwa jina la Yesu. Maumivu mbalimbali katika mwili, katika viungo mbalimbali vya mwili, tangu sasa tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Turakandamiye ikuzimu, turakandamiye Mwami mwiza, imwe y'Imana, turakandamiye ikuzimu, turakandamiye amadayimoni, turakandamiye abategetsi, turavuze ngo nibivemo uhereye isaha mu izina rya Yesu Kristo.
Tangu sasa tunasema yote yakwishe, yote yaishe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Angalia huyu mama jinsi anavyosumbuka, jinsi anavyoteseka.
Uri Imana nziza, urukundo rwiza, nyir'amahoro, wewe wazanye amahoro, wewe Mwami mwiza, imibiri yabo nuyihe amahoro, ubagire neza, winjire mu mibiri yabo neza.
Bwana, tunaomba useme kwa ajili yake, yote yamekwisha. Angalia huyu mama jinsi anasumbuka, jinsi anateseka. Tunaomba Bwana useme neno moja kwamba yote yamekwisha kwa ajili ya magonjwa yake.
Mwami mwiza, turakweretse rero, vugana nabo Mwami, gendana nabo Papa, ukorane nabo, utembere muri bo, uvugane nabo, ukuremo ibitagira ikimazi, maze Mwami mwiza, za mbi zibaheze mu biti zabakorokeyemo nizibavemwo mu izina rya Yesu.
Baba, tunaomba huyu kijana, tunaomba Bwana useme neno kwa ajili ya maisha yake kwamba magonjwa yanaisha tangu sasa. Baba, kila anayeumwa popote pale anapoumwa, wewe unaona, wewe unaona, macho yako ni darubini ambayo unaona hata kuzimu inaona, katika damu, katika maji, katika mifupa, katika minofu, katika kila kiungo, Bwana wewe unaona.
Uri wera w'iteka, uri wera w'amahoro. Maze Mwami mwiza, abagwaye malariya, abagwaye tifoyide, abagwaye Mwami mwiza ibibazo mu mitima, abagwaye asima, abagwaye indwara zitandukanye, ububyimba bwo mu maguru, abagwaye Mwami mwiza ugushonagurika mu mutima, bose Mwami mwiza nubakize, ubagire neza.
Baba, tunaomba mkono wako ukaguse, mkono wako
Yesu wera w'iteka.
Madawa kwa ajili ya haya.
kaondoe kila kinachosumbua watu wako, wawe huru, wafunguliwe dhidi ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, uwakumbuke muda huu, uwalinde muda huu katika jina lako.
Neema yako na pendo lako na ushirika wa Mtakatifu uwasaidie Bwana, uweze kuwaponya katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tuomba na kushukuru.
Haleluya, Yesu Bwana, katika jina lako Yesu.
Amen.
Amena, amena.
Amen.
Na asante sana mpenzi mtazamaji wa WWM TV, nadhani tumeanza mwanzo na wewe mpaka hapa ambapo tumefikia. Umeona hatua kubwa sana humo kanisani kilichotokea na ni kipi ambacho kilichofanyika humo kanisani. Mpenzi mtazamaji, tuko hapa hapa, bado sijakwambia ni kipi hasa ambacho kilitufikisha hapa, ijapokuwa umekutana na wanakwaya wengi wameimba nyimbo mbalimbali, mahubiri mbalimbali pia ilikuwemo, lakini mpenzi mtazamaji, nia na dhumuni ambayo ilituleta hapa kanisani bado haijafikia. Punde tu kidogo, mpenzi mtazamaji, utaanza kukutana na watangazaji wote wa WWM TV, utakutana na baadhi ya kundi ya WWM TV pia na wana wa manabii. Kwa kutoka Kongo mpaka hapa, nikwambie tu wangu mtazamaji, nilikuja kwa usajili wa chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa WWM TV Johnny Almasi Marekani. Asante, jiunge na sisi.